Shule.
Mtazamaji hujambo, bila shaka tumaini letu kwamba hali zako nzuri, zetu hapa nzuri, ila nitakuwa nawapatia walimu nafasi, labda naweza nikasema nzuri hali kuna mmoja labda na mafua, kuna mmoja labda na changamoto zake mbalimbali. Karibu katika kipindi cha Dawati la Lugha, kipindi nambari moja katika kukuza lugha tukufu ya Kiswahili.
Naam.
Nafurahi kwamba leo tumeanza kipindi kwa wakati, kuashiria kwamba ukawaida basi ndio hivi tena tunaurejelea. Popote pale ulipo mtazamaji, hiki ni kipindi chako. Tunaangazia vipengee mbalimbali katika lugha tukufu ya Kiswahili. Vipengee ambavyo vinakufaidi wewe pale ulipo mwanafunzi, wewe pale ulipo mpenzi tu wa lugha tukufu ya Kiswahili, wewe pale ulipo mtafiti wa lugha ya Kiswahili, mwalimu vile vile wa lugha ya Kiswahili, mhadhiri na kadhalika, ama mtazamaji tu ambaye labda unafuatilia kipindi hiki kutokana na sababu moja au nyingine. Hiki ni kipindi chako cha kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 3 hadi saa 5 asubuhi, na bila shaka kinawasilishwa nami Dalmus Sakali pamoja na mwenzangu Palinyang Gabriel ambaye kidogo hayupo. Mara ya mwisho tukiwa naye jana kidogo alikuwa yougua kidogo, lakini tumtakia afueni ya haraka, tutumai kwamba ataweza kuwa sawa basi kuweza kurejelea shughuli zake za kawaida. Kipindi hiki kinaelekezwa upande wa pili na Hiran Mugaisi, na ni juma ambalo limekuwa na shughuli nyingi kabisa. Zungumzia Kenneth Matiba kuweza basi kusafiri kututangulia mbele za haki. Yule Matiba yule mmoja mpiganiaji wa siasa za vyama vingi nchini Kenya. Zungumzia vile vile kongamano la ugatuzi ambalo la tano hilo ambalo liliandaliwa katika kaunti ya Kakamega likihudhuriwa na viongozi mbalimbali. Zungumzia vile vile majirani zetu hapa Tanzania, maandamano kidogo, Magufuli tena si Magufuli ati ndio hivyo tena, na kwingineko vile vile Korea Kusini, Korea Kaskazini ndio hivyo wanaendelea kuzika tofauti zao baada ya viongozi wale wa mataifa mawili kukutana, wakivuka kutoka upande mmoja hadi mwingine na kisha kurejelea lilo hilo kutoka upande wa pili kurejea upande wa kwanza, kuonesha kwamba labda tofauti hizo zinazikwa. Yale yale ya naibu gavana wa Kirinyaga vile vile yamezungumziwa juma hili.
Hayo ndio yale yaliyopendwa yale yana.
Yale yale ya kuchimba miogo katika shamba linalodaiwa kuwa la wenyewe, kwa sababu kuna baadhi ambao bado hatuamini kwamba hilo shamba lina mwenyewe.
Mhm.
Mambo ya siasa na ulaghai labda huenda yakawa vile vile yanahusika pale. Na vile vile katika klabu bingwa barani Ulaya, Bayern Munich, Real Madrid, tuliona mchuano mzuri tu, Liverpool, AS Roma, bara Europa, Atletico de Madrid wakicheza wachezaji 10 karibu mechi nzima, sare na Arsenal. Ndio hivyo tena. Masuala mbalimbali ambayo yanazidi kufanyika katika maeneo mbalimbali. Karibu basi tuandamane pamoja Dawati la Lugha, kipindi ambacho tumekigawa katika sehemu tatu. Nilikuwa nazungumza na jamaa fulani wakisema sehemu ya pili ile ya msarifu profesa, sehemu tata kweli kweli, kwamba wana hisia zao tofauti, hisia kinzani, na wangependa sana kushirikishwa katika kipindi ili pawepo vuta ni kuvute ya aina yake. Bila shaka hilo litafanyika tu kadri tunavyozidi kusonga mbele. Sehemu ya kwanza, naam,
Alafu umesahau kitu jamaa.
Mhm.
Juzi nimeapishwa kwamba kuwa naibu wa mwenyekiti wa ukoo wa Balako katika ule ukoo wa nyumbani. Sasa mimi ni naibu mwenyekiti.
Eh, kijijini.
Mbeleko, mbeleko.
Hayo tuyapuuze, si muhimu sana. Kongole, kongole naibu mwenyekiti
Ah, eh,
Asante
wa jamii ya Balako,
naibu mwenyekiti.
Balako, naibu mwenyekiti.
japo hamna mshahara, wewe ni kazi ya Red Cross. Pana lolote? Mihela mihela hivi? Naibu mwenyekiti hazungumzi.
Hiyo ni siri yake labda.
Karibu basi mtazamaji, katika sehemu hii ya kwanza ni sehemu ambayo tumeitengea zile mada ambazo labda kwa njia moja ama nyingine huzua ugumu fulani kwako wewe mwanafunzi. Tunakupatia labda nafasi nyingine tena baada ya mwalimu kuwa nawe pale darasani, labda kuweza kuelewa pale ambapo hukuweza kuelewa. Na ndio maana basi sehemu hii tunaitengea mada spesheli ambazo tunaziangazia hasa tukiwa na jicho moja katika mitihani mbalimbali ya kitaifa. Kwa hivyo ni sehemu ambayo lazima umakinike sana, kwa sababu mengi ambayo tunayaangazia, tumeangazia vipengee muhimu katika uandishi wa insha.
Mhm.
Tumeangazia kama leo tunaenda kuangazia viambishi vya wakati tegemezi. Wengi wanajua yale yale ya ngeli, ngali, Na vile vile nge, tutakuwa tunaangazia hilo. Kwa hivyo lazima uweze kumakinika. Sehemu ya pili leo tutakuwa na profesa msarifu bila shaka pamoja na afisa wa mauzo wa shirika moja la uchapishaji nchini Kenya.
Mhm.
Japo haji kuzungumzia masuala ya uchapishaji, yeye vile vile ni mpenzi wa lugha tukufu ya Kiswahili. Wakati fulani amekuwa mwalimu. Tutakuwa tunazungumzia swala zima la uandishi wa vitabu, masuala mawili matatu kuhusiana na hilo. Kisha katika sehemu ya tatu, fasihi andishi, tutakuwa tunaendelea pale pale tulipoachia nikiwa na mwalimu Malata Benson.
Rafiki yangu yule, rafiki yetu yani.
Rafiki yetu huyo mzuri sana.
Kaka alikuwa anaitwa nani yule jamaa?
Hmm?
Ule jamaa kwa nani yule?
Yule jamaa alikuwa anaitwa Benson Malata yule.
Unaweza ukamchangiza wewe.
Pamoja na mwalimu Otieno Joseph wa shule ya upili ya St Joseph pale Mumias, tukizungumzia masuala mbalimbali.
Naam. Mimi yule jamaa yanikumbusha mwalimu wangu wa hisabati, kama sijamsahau, alikuwa jamaa mbilikimo hivi,
Naam.
Mm.
Meshak Masheti.
Mm.
Yule jamaa angalikuja darasani, wakati wa kuuliza swali anakuuliza, haya basi, jana tulisoma nini? Kwa hivyo hata kama ulikuwa unabukua bukua vitabu vyako unashtukia tu na swali labda anataka ulijibu.
Naam.
Alafu pia ananikumbusha mwalimu wangu wa Kiswahili alikuwa anaitwa Bichege, shule ya upili ya Thika.
Kwa hivyo
Mwalimu wangu huyu alikuwa anatufunza Kiswahili.
Mwalimu sema shege. Imetamkwa kama shege, si chege.
Ashasema.
Nitakufundisha vipi?
Sawa basi. Yule mwalimu tulikuwa tumempatia jina letu, alikuwa ndiye mwalimu wa darasa, tulikuwa tunamuita Bi Kivumishi.
Naam. Naam.
Ndio lakabu yake tulikuwa tunamuita Kivumishi.
Naam.
Yule mwalimu wangu siku zote mimi kuna wakati fulani alikuwa ananiudhi kwa sababu aliniuliza maswali mboga kasoro sima.
Shajua alikolenga.
Wewe pia kuna wanafunzi pia unawaudhi. Hivyo hivyo tu.
Eh. Mhm.
Naam, bila shaka katika sehemu hii tutakuwa tunaangazia yale yale ya nge, ngali na ngeli, yale ya Malata yale naona ametukumbusha kisa chake, kisa chako. Unajua watu kama wao wanaweza kukuweka tabani bana. Kupata pale unataka kumtusi mtu lakini anakutumia wewe.
Eh?
Hati huyu yule jamani sema huyu jamani nini mjinga.
Kumbe ni mjinga kama nini? Eh? Kama nini?
Sema kwa hivyo wewe ndio unamalizia mjinga unazabwa kofi bana. Karibuni walimu katika sehemu hii. Mwalimu Wabwire Edwin, hali vipi?
Naam, hali shwari kaka. Mwenyezi Mungu kanitakabalia shufaha, nikawa buheri wa siha, nikaneemeka kama ngaange za mvule.
Mhm.
Naam.
Mhm.
Nipo nipo tu sana. Mwana efe.
Aha.
Naam.
Upande
Baba Zero.
Upo upo.
ule wa pili umekoswa sana.
Subhana.
Umekoswa sana na nilikuwa nazungumza na Mfalme Kabaka akilia sana sijui
Mm.
Mm.
kwamba urejee. Mtutu wa falsafa.
Nitarejea mtutu wa falsafa upo na nishauandaa.
Naam.
Sasa kutokea
Mhm.
Safi, safi.
hapa lazima
Safi, safi. Mwalimu Fred Wafula?
Siku zote nitaishi kumshukuru Subhanahu wa Subahu wa Taala kwa kuniridhia na kunikidhia siha njema.
Subhana wa ta'ala. Naam. Mm.
Aise, tangia wiki jana hadi leo nipo mwenye siha mithili ya ngaranga za mvule au mayai ya chura.
Mm.
Hapo hapo.
Hapo sasa.
Naam. Mayai ya chura. Karibuni, karibuni sana katika kipindi hiki leo na mwalimu Wabwire, najua leo ndio utakuwa mwasilishaji mkuu, kubadilishana bila shaka
Ah, sote
Ndo dereva yule,
na yule
ndo wapambe.
usije ukatubwaga
dereva.
Wapambe ni sote.
baharini bwana.
Wajua siku zote tunasema madaraka mengine bana mimi
Ukikabidhiwa madaraka chukua, sijui
Naam.
twende mwalimu.
mwalimu Fred, kwa nini wanaume hawezi akasema tu shukrani?
Mm.
Lazima azuezue kidogo. Umewahi kutana na mwanaume unamwambia shati lako ili zuri, wewe nini, wewe nini?
Sasa ndo nasema wacha kunitania bwana, wivu nini?
Bali aseme tu shukrani, asante, nashukuru. Wanaume vipi?
Najua ni wachache akina Wabwire na wengine wachache tu.
Aha.
Simo mimi.
Aha. Nakumbuka wakati ule nikimsifia mama ulisema asante.
Mm. Shukuru.
Yule hurulaini bana. Mwalimu Wabwire,
Mhm.
Naam, tuangalia viambishi ngeli, ngali na nge, na vyote vinavyotumika katika kisarufi huwa na maana tofauti, vyote si sawa.
tuanzie hapo hapo. Naam.
Lakini kuna hali ya mkanganyiko ambapo kwamba wanafunzi wengi
Naam.
huchanganya wasijue wanalolisema na wasijue pia wanaloliwasilisha. Sasa moja kwa moja naomba tuanze na kiambishi nge, na nge siku zote hutumika na ile dhana kuu ambayo huwasilishwa pale ni juto, hali ya majuto, kwamba ningesoma Ningepita mtihani.
Naam.
Kumaanisha kwamba unajuta kwamba hukusoma, hukupita mtihani. Yaani unaonyesha ya kana kwamba kuna hali ya majuto ya mjukuu. Kuna hali ya kusema kwamba kitu fulani kingelifanyika, tungeliafiki kingine.
Kingine, naam.
Lakini licha kitu hicho hakikufanyika, ndo manake hatukupata kufanikiwa kwa kile kingine.
Kingine, aha.
Naam, mwalimu.
Naam, hapo hapo alipolenga mwalimu ni kwamba matumizi ya kiambishi hiki cha wakati nge ni kiambishi ambacho mara nyingi huashiria kwamba ili kwamba kitendo cha pili kiweze kufanikishwa lazima cha kwanza kiwe na matunda ama kitimizwe au kitimie.
Naam. Kitimie. Naam, naam, naam. Naam.
Na mara nyingi kiambishi hiki huashiria kwamba kitendo fulani hakija, huenda inategemea na mustakabali wa sentensi, huenda kikawa kimetendeka na kikaathiri sehemu ya pili.
Naam, naam. Mm.
Mara nyingi cha kwanza huathiri sehemu ya pili, aidha katika sehemu chanya au sehemu hasi.
Ya pili, naam. Naam. Au hasi. Naam.
Na vile vile wakati kinatumika kwenye sentensi huashiria kwamba kitendo huenda kama kilitendeka, kilitendeka na kikaisha, na vile vile kuna uwezekano tena wa kufanyisha ama naam.
Mm. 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 Kuna uwezekano wa kukihuisha kile kitendo. Naam, naam. Mm.
Nge pale.
Mm.
Aha, labda mifano katika sentensi mwalimu Fred.
Mfano angesoma kwa bidii angefaulu mtihanini.
Mm.
Angesoma kwa bidii angefaulu mtihanini.
Mm.
Kwa hivyo hapa hapa moja kwa moja inaonyesha kwamba hajafaulu.
Mm.
Naam.
Sababu ya yeye kutofaulu ni kwamba hakusoma kwa bidii. Huenda labda alikuwa mwanafunzi bwete, mwanafunzi ovyo na unyume
Inawasilisha unyume fulani.
Aha, unyume
Naam,
fulani.
fulani, naam.
naam.
Aha, aha.
Vile vile katika kile kiambishi nge huashiria wakati uliopita.
Naam.
Hakiwezi kuashiria wakati uliopo ama wakati ujao.
Naam.
Ujao.
Kumaanisha kwamba kitendo tayari kimekwisha tendeka,
Kishafanyika.
kimekwisha fanyika.
Fanyika. Naam.
Kwa hivyo hakuna tena uwezekano wa kufanya nini?
Naam.
Yeah.
Wa kukirekebisha.
Naam.
Mhm.
Mm.
Baada ya nge, ngali.
Alafu mfano mwingine katika
Naam.
Ah, naam, naam.
sentensi pia tunaweza tukasema kwamba angelioa angelipata mtoto.
Kweli.
Kumaanisha
Mfano mzuri sana sana kwa rafiki yangu hapa. Naam, endelea.
Lakini ule, lakini hivi mbona wajizungumzia?
Aha, safi.
Lakini mfano huo,
Ndio baadhi tu ya binadamu wazuri wachache sana.
lakini mfano ule hauna ukweli.
Vipi?
Mfano huo hauna ukweli.
Vipi?
Hauna ukweli.
Kwa nini?
Eti?
Wewe mwalimu Wabwire una watoto wangapi na hujaoa?
Ati nini? Aya, tuweke katika ulimwengu wa kazikeni bana.
Naam.
Naam, bila shaka mfano mwafaka huo.
Mm.
Lakini afadhali wewe, kuna kaka Gabriel Nyeri wawili, ikienda michezo lazima aache alama bana.
Wapi? Hajafanya.
Ametafutwa juzi, ulipata taarifa?
Huyu ni fukuto, anafurukuta.
Nilizipata, nadhani tuta naam.
Tueleze zaidi. Tuje pale kwa Ngali. Ngali.
Naam.
Mwalimu, twende kazi.
Mm.
Mm.
Naam, pale pale kwa nge na ngali na umesema ngali ama ngeli? Ngali, naam.
Tuondoke nge sasa tuende Ngali.
Ngali, naam, ngali.
Ngali, naam.
Kuna tofauti kati ya nge na ngali.
Mm.
Na tofauti hii huwa kwamba nadhani si tofauti, ni sheria tu.
Mm. Mm.
Sheria, kabla sijaangazia zaidi, ni kwamba sheria yasema kuwa mwanafunzi asije akachanganya nge na ngali kwa ama kwenye sentence moja.
Naam.
Mm-hmm.
Kwa sababu gani? Kwa sababu licha kwamba ngali ina mazoea au matumizi sawa tu na nge, kwamba sehemu ya kwanza sehemu ya pili naam hutegemea hiyo ya
Nange.
Ya kwanza.
kwanza.
Naam.
Naam. Mm.
Ina maana kwamba kama sehemu ya kwanza basi ilikosa kufaulu, moja kwa moja ya pili haiwezi kufanya nini? Haiwezi ikafaulu.
Mm.
Kwa hivyo labda tu matumizi katika sentensi useme kwamba
Ama labda mwalimu pale pale kwa Ngali, nge ni majuto ambayo mmeyazungumzia. Pale kwa Ngali pana tofauti ama labda haya mawili yanaweza katumiwa pamoja ama kama visawe?
sawa.
Hayawezi yakatumika pamoja, lakini yote yana maana sawa. Kwa maana kama ni ngee isalie ngee na ngali isalie ngali.
Kweli. Ngali.
Naam.
Aha.
Kwa hivyo pana usawi fulani pale kwamba
Pana usawe lakini si,
Naam, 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 naam.
sentensi ya nge unaweza ukaibadili ukatia pale ngali na bado maana ikasalia hiyo hiyo.
na kuna usawe lakini si usawe wa mazoea.
Naam. Na vile vile si ule usawe wa kuchanganya kwamba eti kwamba sasa hapa sentensi inasema kwamba angalikuja jana kuniona angali nipata.
Mbishi. Aha, aha, aha.
Alafu sasa wewe unasema kwamba angalikuja Jana angenipata.
Ange.
Kwa hivyo hayo ni makosa.
Angenipata hapo hapana. Na mwanafunzi ambaye anatumia sentensi kama hizo, bila shaka lazima kifua chake kitagusana na sakafu, alafu tupate mti fulani ambao utagusana
Aha.
Naam.
katika sehemu fulani ambayo sitaki kutaja.
Aha.
Kwa hiyo moja kwa moja anachomaanisha mwalimu ni kwamba kulamba sakafu.
Unajua viboko vilipigwa marufuku.
Ndugu yangu, kulamba sakafu,
Unajua viboko vilipigwa marufuku, usi
chunga babu, usije ukamwaga unga baba.
Ngeli
Hata maandiko matakatifu ya Mungu yaitwayo Biblia yanakubaliana, yanashabihiana.
Naam. Sasa maandiko na sheria.
utaheshimu sheria za nchi wewe.
Yes.
Nimejua mwalimu mmoja ambaye hukaidi, na tukitoka hapa kituo cha polisi kiwazi tutapitia pale waelezee maandiko ya kitabu kitakatifu.
Naam. Naam.
Ngeli ama pana mifano zaidi ya ngali labda katika sentensi kumsaidia mwanafunzi.
Naam. Mwalimu?
Naam.
Mwalimu?
Ngali, mfano angalisoma kwa bidii, angali faulu.
Faulu. Aha, kwa hivyo sentensi hiyo hiyo.
Kwa hivyo kidogo tu ngali na nge humaanisha kwamba hurejelea wakati.
Naam.
Mfano nge ni kwamba ndio kitendo hakijafaulu, lakini huenda ni wakati uliopita, tuseme kwamba wiki jana mfano tu.
Naam, naam.
Naam, naam.
Ngali nayo tuseme kwamba ni mwezi mmoja uliopita.
Sasa inamaanisha kuna maana ya ule umbali, yani juzi ya juzi.
Na sijui kama unanielewa. Ule umbali.
Naam.
Naam. Kwamba iwapo kuna juzi ya juzi, basi kuna juzi ya juzi ya juzi.
Aha.
Naam.
Sasa hapo ndio tunapata ngali, lakini nge ni jana au juzi.
Naam. Mhm. Naam.
Sasa inategemea ni kisa kilitendeka katika kipindi kipi cha kihistoria, umbali upi.
Ndio hivyo hivyo.
Naam.
Naam.
Na katika utafiti ama kwa mujibu wa taarifa za utafiti zasema kuwa nge ni kwamba licha ya kwamba kitendo kimetendeka, mfano nikisema kwamba angesoma angefaulu, licha ya kwamba hajafaulu, lakini kuna uwezekano naye arejea asome afaulu tena.
Aha. Arejea somo. Yani inatoa dhana kwamba hawezi kusoma, hawezi kufaulu. Kwamba tuseme yule mtu ni zuzu ama bumbumbu, mzungu wa reli, kwamba hawezi akakwenda shuleni, hawezi akasoma, hawezi akafaulu.
Mhm. Aha. Naam.
Ile ni hali tofauti ukilinganisha na hali ya ange, kwa maana alitia ajizi fulani, na siku zote ajizi ni nyumba ya njaa.
Naam. Mhm.
Naam.
Sasa anajuta.
Naam.
Tumalize na ngeli kabla, bila shaka kabla tumalize.
Nadhani katika shule za msingi kidogo huwa tunaangazia nge na ngali.
Naam. Naam.
Aha. Labda ngeli ni shule za upili kukutambaa hivyo hivyo, lakini bado.
Kwa hivyo mwalimu Wabwire, kwa sababu pana kitabu kitabu kimoja ambacho nilikuwa nakisoma, mtanirekebisha kwa sababu sikikumbuki kitabu chenyewe.
Mhm. Mhm.
Hatutakurekebisha, tutakutilia hapo sasa.
Ataramba sakafu.
Hawezi.
Naam, naam.
Wakihisi kwamba ngeli ni makosa. Mojawapo kati ya ngeli na ngali, mojawapo pana kitabu kimoja cha mwandishi mmoja tajika ambaye labda jina nitalibana isije ikaonekana, akihisi kwamba ngeli ni makosa na neno ambalo ama ni kiambishi ambacho hakifai kuwepo, kwamba ni ngali na nge.
Mm. Mhm.
Mna ngeli, amesema shule za msingi ngeli hamna, shule za upili mwalimu Wabwire.
Mhm.
Shule za mpili na shule za msingi ni sawa, lakini siku zote wanafunzi wengi huangazia nga na nge na ngali, lakini inatokea kwamba hali ya ngeli huwa ni kama hali ya kiziada.
Mhm. Na ngali. Mhm.
Ni hali ya kiziada. Kwa mfano ningepatia mfano wa Kiingereza kwamba unasema the book is mine na mwingine anasema the book is mine.
Mhm.
Kwa sababu matamshi ya the na the inategemea ni Kiingereza cha upande gani.
Mhm. Mhm.
Sasa kuna uwezekano mzito kwamba kuna athari za kilahaja ambazo kidogo zilikwepa ule usawazishaji wa usemi katika hali ya kusanifisha.
Mhm.
Sasa katika hali ya nga na nge, kidogo kiisim kuna wajua kwamba uasisi wa usanifishaji wa lugha ya Kiswahili uliasisiwa na mzungu. Aliitwa nani yule? Aliitwa nani yule? Ludwigi mwana wa Krafft ama nani?
Naam.
Sasa
Mhm.
Kwa hiyo Malata amekuambukiza eh?
hapana, hajaniambukiza.
Palikuwa na mzungu fulani hapa. Alikuwa anaitwa nani kaka?
Kumbe. Naam, naam, naam.
Sasa ile hali ya nga na nge ni athari za kila haja na ni mojawapo ya makosa mengi tu ambayo yametokea kisarufi na ambayo bado wanaisimu hawajashughulikia.
Aha. Naam.
Ni kama kuangazia hali ya mwalimu, naomba nivuke mpaka kwa kiduchu, inakubalika?
Mhm, naam, sawa.
Naam.
Naam.
Kuna hali ya Ya kuonyesha na kuonesha,
Aha. Aha.
jinsi wengine wanavyotaja kwamba kuna hali ya kuonesha na kuonyesha, na jambo hilo japokuwa linatumika katika uzungumzaji na uandishi na kadhalika, lakini pia kuna ubainifu fulani,
Mhm. Mhm. Mhm.
licha tu ya makosa ambayo yamezoeleka katika jamii. Kwa mfano, unaposema kwamba mtu anaonyesha, ama kitu fulani kinaonyeshwa na kitu fulani kinaonyeshwa, watu wengi hawawi na akili tambuzi ya kujua vitu hivi vina maana gani.
Mhm. Mhm. Aha.
Lakini ukiangazia kwa undani
Mhm.
kiisimu unapata kuna utofauti, lakini huu utofauti ni wa kitaaluma.
Naam, kweli. Mm. Mhm.
Naam. Kwa mfano unapotaja, kwa mfano nimesema nimevuka mipaka, sio?
Naam, naam.
Naam.
Kwa hivyo inaeleweka kwa mtazamaji. Naam. Useme onyesho ama onesho. Unaposema kwa mfano katika vitabu vingi vya tamthilia ama michezo ya kuigiza, unapata kuna onyesho la kwanza, onyesho la pili, onyesho la tatu na kadhalika. Ina maana gani? Kwamba kile kinachoonyeshwa kinahusisha matendo, na haya matendo yanahusisha uhai fulani wa watu ambao wanafanya matendo hayo. Kwa mfano, wanacheza, wanaimba, wanaruka, wanakimbia na kadhalika, sio?
Naam.
Lakini katika onesho yote yanatokana na kitenzi ona. Lakini katika onesho tunapata dhana kwamba kuna kitu kinaonyeshwa, kinaoneshwa ndio, lakini hamna uhai unaotokana na kitenzi hicho. Kwa mfano, unapopata yule mchoraji stadi ambaye anachora picha ya vitu au kitu, mtu na kadhalika, ile picha haisongi, hairuki, haichezi, hailii, haikuli.
Mhm.
Sawa, umeeleweka.
Sasa ngoja
Naomba tuache hilo hapo kwa sababu
Naam, labda aha.
kidogo mwalimu,
Mhm.
na pale
mwalimu kidogo. Hapana,
Cha muda.
tutaibua mjadala mkubwa ambao siutaki kwa sasa.
hapana, ngoja kidogo, hata usiibuke, usiibuke.
Naam.
Mwalimu Fred, mimi ndio bosi.
Mhm. Mhm.
Mwalimu Fred, sasa labda umsaidie mwanafunzi katika shule za msingi hapa hapa kwa sijauliza swali mwalimu.
Naam. Naam, katika shule za msingi ni kwamba mara nyingi tunatumia nge. Naam.
Unajibu na sijauliza swali.
Huenda naam.
Katika shule za msingi nge na ngali, umesema kidogo ngeli haipo sana.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Mwanafunzi anatarajia kukutana na swali aina gani? Labda tuelezee.
Ngali, naam. Sasa ndio nilikuwa hapo.
Aha. Sasa
Ukanushi,
Maana nilikuwa
unaniruka mbele.
naam, ukanushi,
nishakuwahi.
Naam, naam.
hali ya kukanusha, sio mwalimu?
Naam, sasa hapo hapo naam, vile vile kabla sijaangazia hapo swali lako, kuna njia tofauti tofauti tu, wengine wakasema kwamba kuna njia nyingi za kumnasa panya yule.
Mwalimu? Naam. Naam.
Kwa hivyo hapa hapa vile vile maswala hujiri kwa kutegemea vitengo mbalimbali. Kitengo cha kwanza, mwanafunzi anaweza kuambiwa kwamba aisahihishe labda sentensi. Mfano nge utapata kwamba kitenzi kilichotumika hapa ama kiambishi kilichorejelewa ni nge mfano, lakini kwa kutokana na vile viteuzi labda kuna kule kuchanganya changanya ama ule mchanganyiko ule, labda angalisoma ama angalienda kwao angalimpata, kisha wanasema kwamba angeenda kwao angalimpata,
Naam.
Angalimpata, naam.
kosa au angalienda kwao angempata.
Naam.
Mpata, naam.
Unapata kwamba wanafunzi wengi sana huwa kidogo wanakosa taswira oni pale. Kwa hivyo hapa hapa ni kumhitaji tu mwanafunzi kuweza kutazama tazamia vile viambishi jinsi na namna vilivyotumika. Swala hilo kidogo huwapofusha macho. Kwa hivyo ni vizuri aweze kuviangazia na kuviangazia kwa kindakindaki.
Naam. Kindakindaki,
Alafu swali jingine ni kuhusu alivyosema mwalimu vinyume.
Kwa hivyo naam. Naam.
Vinyume.
Vile vile kuna vinyume. Mfano kinyume cha viambishi hivi nge na ngali huwa ni si.
Naam.
Mfano angeenda.
Lakini
Naam.
mwalimu, sidhani kama ni vinyume, ni ukanushaji.
Naam. Samahani, ukanushaji.
Aha, naam.
Sasa unajua kuna wanafunzi wengi ambao wanasema kwamba angelienda, tuseme angeenda angempata, sio?
Naam, kweli, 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 kweli. Mhm. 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 Kisha anasema hangeenda, hangempata.
Anasema hangeenda hangempata.
Kwa hivyo ni kosa.
Sasa hilo ni kosa, naam.
Ni kosa. Viambishi hivi viwili huwa havikanushi kwa kutumia kiambishi cha ha.
Ha.
Naam.
Aha, ni si.
Si.
Aha, tumalize na shule za upili.
Asi. Naam, asi.
Kama ni vivyo hivyo ama pana tofauti. Wajua huku pana yale majibu A, B, C, D.
Mhm.
Kwa hivyo labda huenda pakawepo tofauti kidogo na upande wako.
Sasa tofauti kati ya shule ya msingi na ya upili ni kwamba hawa wanapewa viteuzi na hawa wanaambiwa wafikirie wenyewe.
Naam.
Sasa Bana, hilo swali
Lakini mfumo wa kutaini ule ule katika kurejelea viambishi hivi.
Mhm.
mfumo wa kutaini ni ule ule ndio, lakini kuna hali tofauti tofauti ya kutaini.
Mhm.
Unaweza ukaambiwa ukanushe sentensi, unaweza ukaambiwa usahihishe sentensi, vile
Mhm. Au vile vile unaweza ukaambiwa ueleze maana ya sentensi hii.
ueleze maana ya sentensi yenyewe.
Mfano, asinge muona asingemuita.
Naam. Mm.
Kwa sababu mwanafunzi anaambiwa kwamba je, sentensi hii ina maana gani?
Mm. Mm.
Kumaanisha moja kwa moja alimuona na akamuita. Kwa sababu yuko katika kauli ya kukanusha pale.
Mm.
Naam, naam.
Mm.
Asinge muona asinge muita.
Mm.
Kumaanisha kwamba alimuita kwa sababu alimuona.
Sasa pia mwalimu, kuna hali ya unajua mwalimu, mwanafunzi anapoulizwa hali ya kukanusha, pia pana uwezekano mkubwa aulizwe katika hali ya uyakinishaji.
Naam. Mhm. Naam.
Uyakinishaji inasemeka kwamba sentensi yenyewe imetungwa katika kauli ya kukanusha. Sasa wewe unainyoosha, unairekebisha. Asingelienda, asingempata. Asingalienda, asingempata. Sasa unasema angeenda, useme alienda akampata.
Aha. Akampata. Mhm.
Kwa maana unajaribu kuonyesha jinsi ambavyo tukio lilitukia na likakamilika jinsi ilivyostahili.
Naam.
Lakini umepewa swali katika hali kanushi, uiweke katika hali yakinishi.
Aha.
Mm.
Mtazamaji, naona sehemu ya kwanza muda wake basi ndio hivyo umeyoyoma, lakini ilivyo desturi, nitawapatia walimu labda kama wana lolote la mno la kutamatisha. Ila leo tumekuwa tunaangazia viambishi vya wakati tegemezi kama sijakosea, nge, ngali na ngeli, na nafurahi kwamba walimu wameweza kumalizia kwa kukueleza ni vipi maswali yanaweza yakatainiwa katika viwango tofauti, bila shaka mitihani ya hapo shuleni ama mitihani ya kitaifa, na ni sehemu ambayo nakubaliana na walimu kwamba ni sehemu mojawapo ambayo ilikuwa muhimu kabisa tuiangazie, kwa sababu huwa inatahiniwa kwa kiwango kikubwa katika mitihani ya kitaifa shule za msingi, ule wa KCPE na vile vile kidato cha nne, nazungumzia KCSE. Shukran walimu kwa kuichagua mada hiyo, na nafurahi kwamba tumeweza kuiangazia kikamilifu. Ila mwanafunzi siku zote basi, wewe pale ulipo na kuweza kutia bidii zaidi na kuweza kupiga mbizi zaidi katika sehemu zilizosalia. Sie tunaangazia tu baadhi ya sehemu, na tulivyosema ni kwamba tunachagua tu baadhi ya sehemu, huenda ikawa kwamba huenda tusigusie mojawapo ya sehemu ambayo labda wewe unatatizika, kwa sababu wajua kila mwanafunzi ana uwezo wake tofauti. Kwa hivyo lazima uweze kumakinika zaidi, uweze kudurusu kwa bidii za kwako, uweze kupitia vitabu mbalimbali ili kuwa na nafasi ya kuweza kufanya vizuri zaidi. Na ndio upo likizoni, lakini bado ukiwa likizoni tenga muda kidogo kidogo kuweza kupitia kazi zako pale za kimasomo ambazo zitaweza kukufaidi. Na vile vile walimu, naona mwalimu Wabwire acheka. Mwalimu vile vile wewe haimaanishi. Naam, la ziada mwalimu Fred Wafula.
Ah, ah.
Naam, labda nimpe jamaa wangu huyo siku zote najua hakosi usemi wake. Alafu mimi ndamalizia baadaye labda.
Utamalizia? Haya, siku zote bana.
Nataka unianze nawe wewe na una uhakika fursa hiyo nitakupa.
Haya,
Mwalimu Mwalimu Wabwire.
Mjinga na kioo.
Mm.
Mjinga na kioo, nyani haoni kundule.
Mm.
Kabla hujamsahihisha ndugu, jamaa au rafiki, jiulize hali za kwako vipi.
Naam.
Kwa sababu kule kwetu katika utamaduni wa kwetu wa Kibukusu, kuna utamaduni wa kuwasahihisha watu wakiwa mazikoni. Na unapokwenda kule ndo ukiona umati, unakuwa katika hali ya kutoa hotuba, unakuwa sasa wewe ndio mstahiki wasema unachotaka kusema, lakini ya kwako umeyasahau.
Naam.
Sasa wewe ni kama mjinga na kioo.
Naam. Aha.
Tafakari.
Shukran. Mwalimu Fred Wafula.
Naam, mimi labda ni kusabahi mwanzo familia yangu pamoja baba na mama wakiwa kule Tongren. Alafu vile vile wanafunzi wangu.
Nitongareni bana, si Tongren.
Naam. Mpuuze tu, mpuuze na uendelee.
Naam. Naam, wanafunzi wangu wa St. Anns Kiminini. Natumai wiki kesho Jumatano kama sijakosea, tutaweza kutangamana pale vile vile na walimu pamoja na wakurugenzi wakiongozwa na mkubwa wangu siku zote Fernand Nang'ole.
Mm.
Kwa hiyo ningependa kumpa kongole kwa kazi nzuri aliyofanya. Sijui, najua alikuwa mmoja wa wale madaktari waliounganisha mguu pamoja na mkono.
Mm, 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 mm.
Kwa hivyo ni kazi nzuri anafanya vile vile. Na mwisho ningependa kusema kwamba simba awe mkali kiwango kipi lazima atashika ujauzito. Kwa hivyo kubali Kukosolewa na ukosoleke.
Aha. Naam.
Simba
Insha Allah
Aha.
Marara.
tukutane tena kwenye wiki ijayo.
Bila shaka ni meza kubwa hii. Mwalimu Fred Wafula wa shule ya msingi ya St Anns Kiminini, majaliwa Jumamosi ijayo watakuwa papa hapa katika sehemu hii ya kwanza. Katikati ni mwalimu Wabwire Edwin wa shule ya upili ya Bungoma, naibu mwenyekiti wa Bamalako ama Balako katika jamii ya Bukusu. Mie ni Dalmus Sakali, dakika kama 2-3 mapumzikoni, kisha tutakuwa tunarejea kuingilia sehemu ya pili. Bila shaka kipindi ndio hivyo kimeng'oa nanga. Kama unajiunga nasi karibu, kama ulianza nasi shukran. Bila shaka tuzidi kusonga mbele pamoja. Dawati la Lugha hapa ni makao makuu ya kukuza lugha tukufu ya Kiswahili.
Wende shule.